Mwinjilisti mwenye utata EzekielOdero alifikishwa mahakamani Ijumaa katika mahakama ya sheria ya Shanzu baada ya kulala usiku kucha chini ya ulinzi wa polisi. Mhubiri huyo anachunguzwa na maafisa wa upelelezi baada ya kuhusishwa na vifo vya kutatanisha vinavyodaiwa kutokea katika kanisa lake. Kulingana na uchunguzi wa hivi punde uliofanywa na maafisa wa upelelezi wanaochunguza kisa hicho, polisi wamekusanya ushahidi unaomhusisha mchungaji EzekielOdero na kiongozi wa madhehebu Paul Mackenzie. Maafisa wa upelelezi wanasema kuwa baadhi ya watu waliofariki katika kanisa la Pastor Ezekiel walizikwa huko Shakahola. Maafisa wa upelelezi pia walifichua kuwa wana ushahidi wa shughuli ya pesa taslimu ya shilingi milioni 3 ambayo kasisi EzekielOdero alimlipa kiongozi wa madhehebu Paul Mackenzie baada ya kununua kituo cha televisheni kutoka kwake. Polisi wameiomba mahakama kuruhusu mchungaji Ezekiel kuzuiwa kwa siku 30 ili kuwaruhusu kukamilisha uchunguzi wao. Wapelelezi wanataka kubaini ni kwa kiwango gani viongozi hao wawili wa kiroho wanahusiana. Haya yanajiri huku maafisa wa upelelezi wakiendelea kuchana msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Kufikia Alhamisi, zaidi ya miili 100 iligunduliwa huku uchunguzi wa maiti ukiwa umepangwa kuanza Ijumaa ili kubaini chanzo cha kifo chao. Tahadhari zote sasa zitaelekezwa kwa mchungaji EzekielOdero kuona iwapo atapatikana na hatia na nini kitajiri katika siku zijazo. Kama unavyoona kwenye skrini yako ni chapisho la Nation likiweza kuchapisha hivi: Detectives also said that they have traced 3 million shillings in financial transactions between Odero and Mackenzie for the purchase of a TV station. Odero, who spent the night at the Shanzu police station, was represented by his lawyer Jared Magola.